Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ningeomba sana Mbowe ashinde na Heche ashinde. Ila Lissu ataleta shida kubwa sana akishinda. Lazima tuwe kweli. Lissu, unajua shida ya Lissu, anapenda sana kuchongea nchi nje. Yaani ni mlalamishi. Anakwenda Marekani, Umoja wa Mataifa, si The Hague, si wapi, anakwenda kuichafua nchi. Kwa nini kama kuna shida wana baraza lile la vyama vya siasa, si mnakutana pale mnajadiliana kwa maslahi ya nchi yenu? Kuna haja gani ya kukimbilia nje? Oh, muifungie Tanzania, oh, Tanzania iko hivi. Kwa nini? Kwa nini msitatue matatizo yenu kama wanasiasa kwa maslahi ya taifa lenu? Kwa nini ukimbilie nje kwenda kushtaki nchi? Na wazungu, kwa sababu always wazungu wao wanawaza Afrika na Tanzania ikiwemo tuendelee kuwa hivyo hivyo. Mimi huwa naamini hivi, mataasisi ya kifedha haya ambayo Tundu Lissu huwa anakimbilia kwenda kuishtaki Tanzania hayapo kwa maslahi ya Afrika, yapo kwa maslahi ya wazungu wenyewe. Na ndio maana IMF, World Bank, sijui kuna taasisi la mazingira, sijui kuna nini, wanakukopesha pesa, zile pesa unalipa kama deni. Umeelewa? Kwa hiyo Waafrika sisi kila siku kazi yetu ni kukopa na kulipa. Na lengo la wazungu ni Waafrika tuendelee kuchechemea hivyo hivyo. Sasa Lissu anakimbilia kule kwenda kuambia msimkopeshe Tanzania, msikopeshe Tanzania, sijui demokrasia hakuna, sijui hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Of course mimi ningekuwa kiongozi, mimi misaada ya wazungu mimi sio rafiki wa misaada ya wazungu, kwa sababu wazungu wanatupa ile misaada si kwa sababu wanatupenda sana, hapana, kwa sababu wanataka faida tu na rasilimali zetu. Kwa hiyo mimi Lissu ambacho namuona kwamba si kiongozi anayefaa, kwa sababu moja, anapenda kukimbilia nje kwenda kuichafua Tanzania, lakini pili, ushawishi wake pia kwa ndani hapa, ushawishi wake yeye anashawishi watu wagombane. Yaani Lissu hana siasa ya kuunganisha watu. Lissu siasa yake ni ya kugawa watu. Kwa nini usiwe mwanasiasa wa kuunganisha watu? Singida anakotoka Lissu kule Ikungi na mtu anayetoka Iramba kule nyumbani kwetu Bunda ni ndugu moja. Kwa nini watenganishe? Kwetu kule kuna wanawake wameolewa. Wanawake wengi wa Singida wameolewa Mara. Wengi tu. Ukiwatenganisha watu wa Mara na Singida, faida yake ni nini? Tuishe kwa kitu kimoja sisi, Singida na Mara. Watu wa Ruvuma wameolewa Singida wengi tu. Mtu wa Ruvuma na Singida ni baba moja mama moja. Unawatenganishaje? Kwa siasa ya Lissu ni ya kutenganisha watu, sio ya kujenga watu. Hivyo tu. Huwezi kuwa na siasa ya kuwatenganisha watu, kuchongea taifa lako nje ya mataifa mengine. Na Lissu anaamini kwamba bila wazungu Tanzania haiendi. Kwa hiyo Lissu akija kuwa kiongozi, yeye yuko tayari kuuza hata mlima Kilimanjaro ili wazungu wampende. Hiyo sio akili. Sio akili hiyo. Wajibu wa kiongozi ni kulinda rasilimali za nchi kwa nguvu zote, unazilinda. Na rasilimali za nchi zitumike kwa maslahi ya wananchi wadogo hawa wasiokuwa na kitu. Lakini Lissu anazungumzia, wewe uliwahi kusikiliza katika hotuba ya Lissu yote kuna siku amezungumzia kulinda rasilimali za nchi? Heche anajaribu. Tuna Tanzanite, tuna maziwa, tuna mlima, tuna misitu. Heche anajaribu kuzungumza. Uliwahi kumsikia Tundu Lissu anazungumzia rasilimali za nchi kuzilinda? Kwa sababu Lissu ametumika na wazungu tangu ujana wake mpaka uzee wake. Lissu anaamini wazungu ndo wanaweza, wa Afrika hatuwezi. Alikuwa anawatetea wazungu kwenye migodi kule North Mara.
Alitetea pia watu wa Mara, kawatetea wengi tu kwenye migodi kule. Na wako watu wa Tarime kawatetea sana Lissu. Lakini alikuwa anawatetea on behalf of wazungu. Wazungu wanamlipa pesa. Kwa Heche anatetea rasilimali za taifa, Lissu anatetea rasilimali wazungu. Kwa hiyo tofauti ndio hiyo. Hauwezi kuwa na mwanasiasa ambaye baada ya kulinda rasilimali zake na raia wake na maskini wake, yeye anafanya kazi kwa maslahi ya wazungu. Hauwezi kuwa na kiongozi wa namna hiyo. Kiongozi mzuri ni yule anayeangalia taifa lake, watu wake, wananchi wake, maskini wake, rasilimali zake, kuzilinda ili zinufaishe Watanzania wa Ikungi, Watanzania wa Singida mjini, Watanzania si wa Iramba Magharibi, Iramba Mashariki, Watanzania wa Bunda, Watanzania wa Songea, Watanzania wa Lindi, Watanzania wa Pwani, Watanzania wa Chalinze, wafaidike na rasilimali zao hizi zilizopo Tanzania. Huo ndo wajibu wa mwanasiasa. Mwanasiasa unatetea wazungu, wakikugusa kidogo unakimbilia Ulaya. Tutengeneze utaratibu wa sisi kama watu weusi, sisi kama Watanzania tuwe na utamaduni wa kusuluhisha matatizo yetu sisi wenyewe, sio lazima wazungu. Hakuna mzungu anampenda mweusi, hakuna, mpaka dunia itaisha. Wazungu wako kwa maslahi yao, wanajua Tanzania kuna dhahabu, kuna Tanzania kuna madini, kuna maji, kuna misitu. Hakuna mtu mweupe anampenda mtu mweusi wa Tanzania, hakuna. Kwa hiyo wajibu wa Tanzania ni kujilinda sisi wenyewe. Tunalinda rasilimali zetu zitunufaishe sisi wenyewe wa Tanzania, na zinufaishe wa Tanzania, na zinufaishe watu sisi wenyewe. Lakini Lissu yeye muda wote Ulaya, Tanzania, Ulaya, Tanzania. Anataka kuniua, wanataka siku kunikamata.